They are in messing us here, bwana DCC. Ni hawa serial thieves and we know them. We know them. They are insecurity by themselves. Wale wanaleta shida hapa Kasipul si watu ya Kasipul. Wengine wanatoka Migori, wengine wanatoka Kisumu, wanakodeshwa kukuja. Hata jana saa 2 mkutano ilikuwa Piccadilly. Former MCA moja hapa na mtu anaitwa Ongati alisema wanangoja mkutano ile nitakuwa plain police from outside Kasipul iwekwe, and that's why I want to speak, iwekwe, alafu youth iwe hired from Kisumu wakuje waanza kuleta chaos ndio nipigwe risasi. That's a fact. I want to tell my people, nyinyi ukisikia nimeuawa, nimesema, na siku hiyo nikiuawa Kasipul itakuwa tena, na siwezi nikauawa kwa sababu natembea na Biblia kwa simu, natembea na Biblia kwa simu.
Basi bila shaka, ndugu mtazamaji, mahali popote ulipo, ujambo, runinga ni yako uipendayo OYBN Breaking News, maibuko, machibuko, masaibu, visa, mikasa na sarakasi zinakujia moja kwa moja kutoka kwa runinga uipendayo OYBN. Sasa tumefikia kuchambua mauti aliyokubana nayo mwenda zake Mheshimiwa Charles Ong'ondo Were. Mheshimiwa na ukakamavu mwingi, lakini nimekupa video ya kwanza ufikiri. Kifo sio usingizi, kifo sio usingizi, na kufa sio kulala, kufariki sio usingizi. Nyakati zimewadia, yaani kifo hakionekani kana kwamba kinatisa watu. Watu wanakufa ofyo ofyo bila mtu wa kuzungumza wala kuongelea, yaani watu wanauana, wanakulana. Ikiwa mauti yamemeza Mheshimiwa Charles, acha tukasikie kisha kilianzia wapi ndio ifikie hapo.
Ya Koome nataka iwe amended kwa sababu 2013 akikuwa komanda hapa Nairobi, huyo Koome aliua watu sana, kwa hivyo astakiwe kabisa. Ya mwisho, jana nilistuka Zakayo akiongea kuhusu Sudan, ati amani iwe Sudan, na amewacha kwake moto ikiwaka. Kwa hivyo Zakayo ashuke ama ashuke? Zakayo aitwe Ruto, Ruto aitwe Zakayo. Kwa hivyo bei ya chakula ikikosa kurudi chini, Zakayo afanye nini? Mimi naomba msamaha. Kama hii maandamano ingeenda mwezi moja, Zakayo amekuwa ameenda. Asanteni sana. Aware, I'm a super agent, A super agent of ODM.
You're a super agent.
Basi ningetamani mtazamaji utizame na usikize kwa makini mauti ya Mheshimiwa Were. Unaweza tafutia kwa makini ujue chanzo chake ni nini kilimwaga mheshimiwa chini. Ndio sababu naweka michanganyo ya video hizi, hata na wewe utafute katika utafiti wako. Hiyo video ya kwanza umeisikiza, unaweza ibuka na kiini cha mauti haya.
Na ikiwa mheshimiwa anauliwa kama kuku, je, mtu wa kawaida itakuwaje? Tusikize video hii ndio niambie ni kitu gani kinaendelea.
Dogs, man. This is what they've done to my brother. That's my bro saved me when they were killing me, man. Ong'ondo Were is killing our people. He has decided that he's going to kill everybody. People are dying in the constituency because of one man, Ong'ondo Were. Shame on you, man. Shame on you. You can't kill everybody, bro. You cannot kill everyone. There's no way you are going to butcher people in the constituency as if people are dogs, man. Now my bro is bleeding previously. There's no better healthcare. Roads are bad, man. This is what we are fighting for, good people. Wamekata mkono yake hata haifanyi kazi. Mgongo wamechapa. Walking with goons to kill people. Man, utakuwa sawa, bro. Utakuwa sawa. Man, bro saved my life. Were sent goons over 10 people chasing me in a funeral at our home area. In a funeral at our home area. I lost my grandfather, came to mourn. And Ong'ondo Were decided just to do away with the constituent just because you have different opinions, man. You will one day die. You can't kill everyone. This is my immediate brother. If he wasn't here, I would be dead, man. He protected, he shielded me when they were killing me. Because he decided to support Honorable Aroko. They have handicapped my bro. His hands are not functional. His shoulders are broken, man. The head is bleeding previously. Look at that, man. You have to walk distances. You have to travel long ways to seek medication. Man, I'm not happy, bro. I'm not happy. Bro, you'll be fine, man. Sisituke, you'll be fine. This guy can't kill everyone. Man, umenisimamia.
Jambo la kwanza, sisi ni kabila ya Ruto na risasi inapigwa na kabila ya Ruto na unakula mshahara ya Ruto. Itakuwa maneno mbili, tuende au tuanze kuua polisi. Chukua taarifa kwangu, usichukue ya mtu mwingine. Naomba unisikilize kwa makini na unielewe kwa makini. Wewe unasimamiwa polisi Kenya mzima, alafu polisi ameua watu. Nimekuhesabia ya kwanza.
Kaa usikize kwa makini. Umesikia video zenye zimefuata. Huyo kijana au kaka pamoja na nduguye wakimpeleka hospitalini. Yule umesikia hapo akitajwa ni nani? Mambo haya yanafanyika walinda usalama wakiwa wapi? Ni nini kinaendelea ndiposa watu wafikie kuuana na kuuliwa? Umesikiza kama huyo mzee akimzomea mkuu wa polisi. Ni kwa sababu ya uchungu baada ya watu kuchinjwa kama kondoo. Pale mbele tumesikia kiini na mambo mengi yanayokuja kuibuka baadaye. Mheshimiwa kukiwa na sehemu kule anatajatajwa. Nauliza, huenda ikawa ni mambo haya ama kuna mambo mengine fiche yaliyokuja yakafanyika. Baada ya huyo kijana tumesikiza, na ndiye ambaye analia juu ya ndugu yake. Tusikize.
Previously, look at that, man. You have to walk distances. You have to. There's no way you are going to butcher people in the constituency as if people are dogs, man. Now my bro is bleeding previously. There's no better healthcare. Roads are bad, man. Everybody. People are dying in the constituency because of one man, Ong'ondo Were. Shame on you, man.
ODM.
Uh-huh. But it seems like you're already in custody and police want.
Yes. This is not a custody. I'm just visiting the police station. Super agent, a super agent of ODM.
You're a super agent, but
Yes.
But it seems like you're already in custody and police want.
This is not a custody. I'm just visiting the police station. Away, I'm a super agent.
You're a super agent, but
A super agent of ODM. Yes.
But it seems like you're already in custody and police want.
This is not a custody. I'm just visiting the police station. This is not a custody.
Hakuna ajuaye yatakayomjiri kesho. Ni mambo ya kutisha na mambo ya kufafaisha watu sana. Runinga ni yako uipendayo UYBN Breaking News. Naomba usubscribe na ulike. Kisa hiki cha mheshimiwa kimewaacha wengi vinywa wazi. Baada ya hayo yote, ninakuletea yanayofuatana. Umesikia kuna upande umelia ndugu yao amefariki. Lakini swali kwa kweli, kuna ulinzi? Kuna wale wanaopeleleza kwa mambo kama haya. Ni wapi kuna haribika inafikia watu wanauana wanavyotaka?
Na ubarikiwe. Sisi watu wa Katoliki tuna mambo, tunajua tu kupeana pole, na tunajua ukitoa maombi, ubudu Bwana, utengesi hekalu ya Bwana, maisha iko kwako muno. To kata kamano mzika. Naomba watu ya ODM nyinyi uniwekee hii bandera na nyinyi ukuje kwa fujo. Ninayo.
National. This is an ODM zone. Na hatutaki madharau. And you
By a lone assailant who fled the scene on a waiting sport bike as well, was gunned down at close range, hit by at least 4 bullets by a lone assailant who fled the scene on a waiting sport bike. It was just before 7 p.m., the city buzzing with evening energy. That's when the MP left Parliament, accompanied by his driver and loyal bodyguard. The car moved steadily through City Hall Way, turning onto the busy Wabera Street. There, the bodyguard briefly stepped out to deposit 20,000 shillings into the MP's phone at a nearby M-Pesa shop.
Nitapumzika. Naomba watu ya ODM nyinyi uniwekee hii bandera na nyinyi ukuje kwa fujo.
That's when the MP left Parliament, accompanied by his driver and loyal bodyguard. The car moved steadily through City Hall Way, turning onto the busy Wabera Street. There,
Bandera na nyinyi ukuje kwa fujo. Nitapumzika. Naomba watu ya ODM nyinyi uniwekee
deposit 20,000 shillings into the MP's phone at a nearby M-Pesa shop, unaware of what was about to unfold. But
Mtazamaji, sababu ya kurudisha hiyo video na nyuma ili usikie mwenyewe mheshimiwa akijitambiria. Lakini tunauliza ni kitu gani kinaendelea? Kwani mheshimiwa alikuwa anajua yenyewe, alikuwa ametangaza hatari inayomfuata na akaweza kuweza kuripoti kisa cha hapa na pale, akisema maisha yake anaona yakiwa hatarini. Wakati mwingine mambo hupuuzwa, lakini hapo alipokuwa katika matanga, yeye alinena wazi wazi akisema anachokiona, na hicho ndicho alichokisema. Tuendelee sasa tukusikia.
MP left Parliament, accompanied by his driver and loyal bodyguard. The car moved steadily through City Hall Way.
chairman of the ODM party.
There, the bodyguard briefly stepped out to deposit 20,000 shillings into the MP's phone at a nearby M-Pesa shop, unaware of what was about to unfold. But all along, someone was watching. CCTV cameras captured a hooded man carrying a bag, monitoring the vehicle closely. At exactly 7:19 in the evening, the team left the area.
Taking Kenyatta Avenue, then diverted through Ralph Bunche Road onto Argwings Kodhek and eventually Valley Road. They didn't know they were being followed. At exactly 7:40 in the evening, the car came to a stop at a red light. The assassin, now on a sport bike, dismounted quietly, walked calmly to the passenger side, and opened fire. 4 shots rang out. The window shattered, blood stained the console. The MP was hit in the chest and in the hand. Within seconds, the killer sprinted back to the waiting bike. His movements quick and calculated, barely glancing back, and vanished into the city's chaos. The MP's bodyguard, stunned and shaken, instinctively took cover behind a nearby car, then tried to chase the attackers, but it was already too late. He rushed back, heart pounding, to find the MP bleeding and pleading desperately for help. They sped to Nairobi Hospital, but Charles Were was pronounced dead on arrival. The
Si bila shaka nasikiza kisa hiki chote kuhusu Mheshimiwa Charles. Charles, kila mheshimiwa huwa amejihami na silaha inayojulikana kama self defense. Kila mheshimiwa huwa amepewa ulinzi ili kila mtu awe salama. Mambo haya yote yalifanyikaje? Nini kilichangia aliye na silaha mfukoni na aliye na mlinzi au walinzi ajipate kwa kijana kama huyu ama mtu huyu mmoja, na hii yote inafuatana zaidi ya lisali moja? Ni nini kilichangia kifo cha Were? Kitendawili hiki kitakuja kuteguliwa lini? Ikiwa mtu aliye na kujihami atajipata katika lindi kama hili, mtu wa kawaida maisha yake yako pande gani? Maswali chungu chungu, kila Mkenya akijiuliza, usalama uko wapi? Ni nini kilichangia kumpeleka Mheshimiwa Charles Odonga katika mauti? Ni nini kilichangia Mheshimiwa Were kujipata ameingia kwenye mauti? Ni nini kilikosea? Ni nini kilifanyika? Ni wapi palienda siege mnege? Ikiwa mtu mmoja atafuata mtu aliye na walinzi na ye mwenyewe ana self defense. Wakenya wamebaki vinywa wazi, ikisindikana lianzia wapi lihitimia wapi? Maisha kama haya yataendeleaje? Angalia mabarabara, magari zimefurika, lakini kuna mmoja anatumwa kaburini. Swali hili, kitendawili hiki kitateguliwa vipi? Jadi na jadi watu hutoa na uhai. Ni siku gani watu watakoma kutoa na uhai? Mambo ya kuuana, tunajua mtu akifa hamna wakati wa kurudi tena. Kufa sio kulala usingizi, na kufariki sio usingizi. Tusikie mihemko ya uchungu uliowakumba waheshimiwa wenza. Tusikie.
Na hatutaki madharau. Not under my watch as national chairman of the ODM party. This is an ODM zone. Na hatutaki madharau. And you can see we are quiet. Unaweza ona simba amenyeshewa ukadhani ni paka. Hakuna paka hapa. Hakuna. Onge. Onge paka ka. One simbni. Not under my watch as national chairman of
Inga ni yako uipendayo. OYBN. Breaking news. Machibuko maibuko, mikasa visa na sarakasi.
ukiletewa na OS Breaking News. Unaweza patana nasi kupitia next video. Lala salama, Mheshimiwa Charles. Waliokuchagua walikupenda sana, lakini walio na uweza wa kuangamiza wakaona haufai kuendelea na kuishi. Mungu ailaze roho yako pema. Ulikuwa umependwa zaidi na wengi, Mheshimiwa Charles. Kiangalia mheshimiwa anayezungumza hapo, nasikia
This is an ODM zone. Na hatutaki madharau. And you can see we are quiet. Unaweza ona simba amenyeshewa ukadhani watch as national chairman of the ODM party. This is an ODM zone. Na hatutaki madharau. And you can see we are quiet.
kihitimiza juu ya haya yote, mambo yamekuwa mangumu na kitendawili hiki cha Mheshimiwa Were kimekosa mtu wa kukitegua. Ni kitendawili kizito kisichoeleweka cha mtu ambaye amejihami vizuri, amepewa silaha ya kujikinga na akapewa walinzi. Lakini mbali na haya yote hakuna kilichofanya kazi. Jamaa mmoja akawindana na mheshimiwa, na tuna vikosi vinaweza chimbua mambo haya. Tuna vikosi wanaweza saidia kuhusu mbinu kama hii. Mambo haya ya kifo cha Mheshimiwa Were yameacha Wakenya wote vinywa wazi, mtu asijue wala kuelewa ni kitu gani kinaendelea. Naomba usubscribe na ulike. Naomba usubscribe na ulike na uweze kushare. Ningejiomba kitabu ni kuache. Iko kampuni inayoweka watu wengi mbele. Kampuni imejitolea kukurusa katika mambo ya kiteknolojia. Kampuni hii inajulikana kama Cyber Asoft. Cyber Asoft, utaingia kwa Google uweze kugungu jina Cybersoft. Cybersoft, innovative technology solution for government and business, your trust partner for Angle, resort-driven solution, wide range of business solution, technology consulting, web, mobile development. Karibu sana kwa Cybersoft, itakusaidia kwa mengi. Wasiliana na wao, wasiliana na wao, watakurusha mbele ukaweze kufaidika katika kibiashara na kimaendeleo katika teknoloji. Mie wako OYBN. Breaking.